Jua na Mwezi. Hapo zama za kale paliishi familia maskini katika kijiji. Ilikuwa familia ya watu watatu: mama, kijana na binti yao. Waliishi katika kijumba kidogo katika kijiji. Siku moja, mama yao alihitajika kusafiri nje ya kijiji. Mwanangu, ninakwenda nje ya kijiji kwani nina kazi ya kufanya kwa familia ya kitajiri. Nitarejea kabla jua kutua. Tafadhali hebu mtunze dadako.
Usijali mama, nitamchunga huyu.
Tutakaa nyumbani mama, lakini wewe rejea kabla giza kutanda.
Bila shaka, nitaleta keki za wali tamu sana.
Wa, keki ya mchele, napenda.
Mama yao alipokuwa akiondoka, mtu na kakake wakafanya mpango.
Nina wazo.
Ni nini kakangu?
Mama yetu ameondoka na hatuna mambo mengi ya kufanya. Mbona tusifanye jambo la kumstajabisha akiregea?
Hilo ni wazo zuri, lakini vipi?
Kaka akamchukua dada yake na kumpeleka kwenye shamba la njugu lililokuwa karibu nao ili achukue njugu kwa ajili ya mamake. Yule kaka akabeba kijiti kirefu na akamwambia dadake abebe kikapu. Walipokaribia ule mti wa njugu, yule kaka akaangalia juu huku akishusha zile njugu kutumia kijiti chake.
Lazima tutikise matawi yake ili tuweze kupata hizi njugu huku chini. Hamna haja ya kupanda mti huu.
Ah, ndiyo. Hata naweza kuzidaka kwenye kikapu changu. Ni nyingi sana.
Walikusanya njugu nyingi na kisha kurejea nyumbani. Walipokuwa wameketi nje ya nyumba yao, walianza kuzishambua zile njugu. Wakakivunja kile kifuko cha njugu na kisha kuchukua ile njugu yenye ladha tamu ndani yake. Yule dada akataka kula njugu chache, lakini kakake akamkataza.
Wa, ni nzuri sana. Mimi nataka kula sasa.
Hapana, hapana, subiri. Tutazichoma ili tumpe mama, na ni yeye tutakayempa wa kwanza. Je, umesahau kwani tunapaswa kumstajabisha?
Ah, ndiyo. Tutazibeba nyumbani.
Giza lilitanda na mama yao alikuwa akitembea kwa haraka kwenda nyumbani. Alikuwa na wasiwasi mwingi kwa ajili ya wanawe. Wanangu walikuwa peke yao mchana kutwa. Natumai waliweza kula chamcha kwa wakati. Yule mama akatembea kwa kasi katika ule msitu huku akifikiria wanawe. Hata hakujua kwamba palikuwa na mtu aliyekuwa akimwangalia na kumfuata kutoka nyuma. Aliona vichaka vikitingisika na kisha akaogopa. Akaanza kutembea kwa haraka na ghafla duma kubwa likaruka mbele yake.
Nimekuwa nikikufuata kwa muda mrefu. Nimepata harufu nzuri inayotoka kwenye kikapu chako. Naitaka, maana nina njaa.
Ni hizi keki za wali tu.
Ah, keki za wali nazipenda. Huwa zanidondosha mate kinywani kila wakati.
Naweza kukupa zote uzile.
Ndiyo, nitazichukua, nitazila zote, nahisi njaa sana.
Yule mama akatoa keki zote za mchele kwa yule duma, na alipokuwa akila basi akatoroka. Alikuwa akikimbia katika ule msitu akitafuta njia nyingine kufika kijijini. Yule duma akamkamata tena.
Huwezi kukimbia kwa hali hiyo.
Lakini nilikupa keki zote.
Ah, hilo sio kweli. Lazima una zingine, maana zanukia. Ziko wapi? Nipe!
Nimeweka keki chache tu. Nazibeba kwa ajili ya wanangu. Wanazipenda pia.
Nimekwambia unipe, mwanamke mjinga. Nipe zote ama nitakukula.
Hapana, chukua na uniachilie huru. Wanangu lazima watakuwa wananisubiri. Yule mama akampa duma keki za mchele alizokuwa amezificha kwenye rinda lake. Duma alipokuwa akila zile keki, yule mama akakimbia. Alikuwa akikimbia kwa haraka na sasa haraka kuliko yule duma, lakini bado akamkamata.
Nimezila zote, lakini bado nahisi njaa. Je, una kitu kingine?
Hapana, sina kitu kingine.
Na nitafanyaje kuhusu njaa yangu? Nipe kitu kingine ama nitakuua.
Tafadhali usiniue. Wanangu wananisubiri. Lazima watakuwa na njaa. Tafadhali niache niende nyumbani.
Nitawezaje kukuachilia huru wakati nahisi njaa?
Ghafla yule duma akamrukia yule mama, akamshika kwenye meno yake na kisha kwenda naye. Kaka na dadake walikuwa wameketi nyuma ya jiko wakimsubiri mama yao kurejea nyumbani. Walikuwa wakiangalia zile njugu zikiokwa katika ule moto. Ghafla wakasikia sauti ya ajabu.
Watoto wapendwa, tafadhali fungueni mlango.
Aha, mama amerejea.
Ah, ngoja. Hiyo sio sauti ya mama. Huyo ni mtu mwingine. Nashuku kuna jambo ambalo si sawa huko. Mama, hebu tuonyeshe mikono yako. Tutafungua mlango tukiwa na uhakika.
Haikuwa mama yao nje ya nyumba, ila ilikuwa ni yule duma.
Oh, kijana ni mwerevu eh? Lakini mimi ni mwerevu zaidi.
Duma akaanza kuangalia kucha zake. Akaona vipande vya keki ya mchele, akawaonyesha mkono wake uliokuwa na ile keki. Wale watoto wadogo wakamwamini Duma na kufungua mlango na kukutana na paka mwitu mbele yao.
Ah, Duma, hebu tusaidie, tusaidie.
Hakuna mtu wa kuwasaidia wakati huu.
Oh kaka, tufanye nini sasa?
Wacha nifikirie.
Nyinyi wawili mwonekana kwa wazuri, lazima mna ladha tamu kama mama yenu.
Ah, umemla mama yetu.
Nyamazeni. Na nitawala nyinyi wawili. Ninahisi njaa sana. Haniambie, nani anataka kufa wa kwanza? Wewe ama wewe?
Duma aliwaza kwa muda na kisha akaelekeza kidole kwa yule dada. Kaka akaingia hofu, akafikiria kwa muda na kusema.
Ah, wadhania sisi ni watamu eh? Lakini je, nikikupa kitu kitamu zaidi?
Nini hicho?
Je, umewahi kula njugu?
Njugu? Hizo ni nini?
Njugu ni mojawapo ya vitu vitamu sana duniani. Hata nashangaza kwamba hujawahi kuzila.
Nipe hizo. Nataka kuzila hizo njugu.
Bila shaka, nakwambia ni tamu, nyororo na zina ladha nzuri. Angalia, tunachoma zingine huku.
Duma akaangalia zile njugu zilizokuwa zikiokwa kwa tamaa. Zile njugu zilimvutia sana. Alipokuwa akiweka mdomo wake katika lile jiko, aliungua. Alipiga kelele kwa nguvu, lakini hakuna aliyemsaidia.
Ah, hii kitu yanichoma mdomoni. Ah, nisaidieni, nina moto mdomoni. Nisaidieni, nisaidieni.
Duma akalipwa kwa tamaa yake. Mdomo wake na mikono yake ilikuwa imeungua. Kaka na dada wakaamua kuchukua fursa ile ili watoroke kutoka kwa Duma. Walikimbia nyuma ya nyumba na kupanda mti mmoja. Duma akatokezea baada ya muda mchache. Akawatafuta wale watoto wawili.
Kaka, kwa muda gani tutaketi hapa? Atatupata na kisha atatula.
Kuwa na subra, usijali.
Lakini kaka, mimi naogopa. Duma atatuua sote.
Usiongee kwa sauti, hapaswi kutusikia.
Wote wawili walikaa kimya juu ya mti. Duma alikasirika kwani yule mtoto alikuwa amemdanganya na kupelekea kuungua mdomo wake. Akatafuta wale watoto wawili ndani na nje ya nyumba yao.
Wameenda wapi hawa? Lazima unajificha pahali hapa. Najua hawezi kukimbia usiku. Nitawapata na nitawakula.
Alipokuwa akitembea, Duma aliwaona watoto wale kupitia maji yaliyokuwa kwenye kisima.
Mko hapo eh? Mlidhania kwamba mtajificha kwa muda mrefu eh? Haya, nitawashika sasa.
Yule duma hakuelewa kwamba ule ulikuwa mwonekano tu wa wale watoto. Akaruka ndani ya kisima. Alipoingia ndani ya yale maji, ndipo alipogundua makosa yake.
Nyinyi watoto waovu, mmenichezea tena. Mmeniumiza kwa mara ya pili. La kwanza mmechoma mdomo wangu, na sasa mmefanya nikaingia majini. Sitawasamehe, nitalipiza. Ngoja nitoke.
Wale watoto wakamcheka. Duma akapata ile kamba iliyokuwa ikining'inia kwenye kisima. Akaichukua na kutoka kisimani.
Alikwenda kwenye ule mti ambao watoto walikuwa wameketi. Akajaribu kupanda juu, lakini ule mti ulikuwa unateleza. Hakuweza kwenda juu.
Nyinyi watoto, niambieni nitapanda vipi hapo?
Hapana, sitakwambia.
Mkiniambia jinsi ya kupanda huko juu, naahidi kwamba sitawaua.
Tulitumia shoka kupanda mti.
Ah, dada, mbona ukamwambia? Wajua huyu si mwaminifu.
Bila shaka mimi si mwaminifu. Nitapanda huko juu na nyinyi jaribuni kujiokoa.
Duma akapata shoka karibu na ule mti na akaanza kuupanda. Mtu na dadake walikuwa wameogopa. Kaka akamuomba Mwenyezi Mungu.
Oh, Mwenyezi Mungu, tafadhali tumia kamba thabiti kama tupaswa kuwa hai, na kamba iliyoharibika kama tutajikufa.
Oh Mungu, tafadhali tusaidie. Ah, ona kaka, ni kamba.
Asante Mungu.
Asante.
Wote kaka na dada walishika ile kamba ambayo iliwainua wakapaa mbinguni. Yule duma alipofika juu, aliona kwamba wale watoto walikuwa wanapaa. Alighadhabishwa.
Nahitajika kuomba pia? Ah, sawa, nitaomba, lakini sitakiacha chakula changu kiondoke. Ee Mungu, nitumie kamba nzuri kukamilisha maono yangu, au kamba iliyoharibika ikiwa basi nahitajika kufa.
Baadaye kamba ikatokezea. Yule duma akaishika kwa furaha. Ile kamba ikambeba juu angani, lakini haikumbeba kwa muda mrefu. Alipokuwa juu angani, aliona kwamba ile kamba ilikuwa imeoza, iko katikati, na yule duma akaanguka kwenye ardhi. Mtu na dadake walipaa juu angani. Mungu akawabariki wakawa jua na mwezi, na akawaruhusu kuangaza dunia mchana na usiku.